Na naibu rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa washirika wa kimataifa kuimarisha uungaji mkono wao kwa programu zinazolenga kukabiliana na athari mbaya za mabadiliko ya tabianchi. Kulingana na Gachagua, ushirikiano kati ya taasisi tofauti utasaidia kwa kiwango kikubwa.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameweka wazi kuwa serikali imeimarisha utendakazi wake wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kukabiliana na matukio kama vile ukame mkali, mvua nyingi na mafuriko kama ilivyoshuhudiwa nchini hivi karibuni.
ICRAF has been around since 1978, and we are honored as a country to host the headquarters here and to really appreciate the very good work that you are doing.
Akizungumza alipokaribisha baraza la pamoja la wadhamini la kituo cha utafiti wa misitu wa kimataifa na kituo cha kimataifa cha utafiti wa kilimo mseto katika makao rasmi ya Karen Nairobi, Gachagua alisema mpango unaoendelea unalenga kuwezesha upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032.
I'm very encouraged by ICRAF Kenya, the issue of fruit trees, because much as we are asking Kenyans to grow trees, we need to encourage them by taking them to a direction that also has a benefit. The issues of avocado, macadamia, coffee, mangoes are issues that we need a lot of support.
Naibu Rais pia ameyataka mashirika hayo kuimarisha urejeshaji wa mito Nairobi, akisema mchango wao ni muhimu katika kuhakikisha ufanisi wa mpango huo.
I also want to appeal you support us in the restoration of Nairobi rivers. We have a program for the restoration of Nairobi River that is under very serious pollution, and we have a very serious program, and I think both CIFOR ICRAF and ICRAF Kenya can play a role to assist us in terms of technical advice, in terms of resource mobilization, in terms of seeing what we can be able to do together.
Uhusiano huu unajia wakati ambapo taifa limetoka katika janga la mafuriko, Wakenya sasa wakisubiri kuona iwapo mapendekezo yaliyopendekezwa na serikali yatatimizwa, hasa yale ya kuwasaidia waathirika wa mafuriko. Edward Nyamu, Runinga ya KU.